Karibu sana mkubwa bwana leo kwenye The Classic.
Baba, mimi nashukuru sana, nashukuru kabisa.
Nimefurahi sana umepokea wito wetu bwana. The Classic kama ambavyo tunasema tukikuita kwenye The Classic manake kwanza tunakupa heshima yako, tunakupa maua yako.
Nashukuru.
Kwamba maana make tulivyokubaliana hii show bwana tumesema mkubwa na neno lake moja anasema mbugila mbugila. Kwa hiyo tumekubaliana kwenye The Classic hatuiti mbugila mbugila.
Ndio.
Ni mpaka huo umefanya mambo mazito kwenye game ndio unakuja kwenye The Classic.
Sahihi.
Kuanzia miaka 15, 10, yani kidogo, yani basi tumekuna nini kidogo walau miaka 7 hivi, yani kwenye game upo umefanya vitu vizito kidogo.
Ndio.
Inaitwa Utajiju kutoka kwa Sir Nature, Juma Nature, Msitu wa Vina, mwite Kibla pia, au sio bana? Majina yote ni ya kwake haya. Na leo tumeichagua kama ni Classic Jam of the Hour number 1 kwa sababu ya kuwa we all know bwana, moja kati ya watu ambao wamefanya kazi na Fella na ikawa ni kazi kweli kweli, basi alikuwa ni Sir Nature. Kwa hiyo tunarudi kidogo Fella taratibu taratibu. Before hatujaingia deep kabisa kule kwenye historia yako kabisa Fella. Nature tunamtazama kama ni one of the best to ever do it hapa nyumbani.
Sahihi.
Heshima yake bado inabaki pale pale. How nyinyi wawili mliweza kuconnect na kuweza kufanya kazi kwa ukubwa kiasi kile kwa muda wote ambao mmeweza kufanya kazi pamoja? It was like sijui ni baba na mtoto ama brother na mdogo wake, lakini mliweza kuweza kuwa na chemistry kubwa sana. So kwa kuanzia tu hapa na hii Utajiju ambayo inapatikana kwenye album ya Ubinadamu Kazi, miongoni mwa zile album, nadhani ndio ilikuwa ni miaka ya mwanzo mnaanza kufanya kazi hapa, sio?
Ndio.
Yeah. So kuanzia hapa story ya Nature ikawa inaendelea kukua na kuendelea kutengeneza legacy ambayo yuko nao sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje ile connection, mliweza kuconnect kwa namna gani?
Tuanzie mwanzo au tuanzie kwenye albamu hiyo?
Tuanzie hapa kwa Nature, tuanzie na Nature kwanza mwenyewe.
Kwanza mimi naweza nikasema Nature nilianza naye kwenye mpira, sikuanza naye kwenye mziki.
Ala.
Nature alikuwa anacheza mpira vizuri sana, sana, sana.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo tulivyoanza kule baadaye mimi wakati huo naenda South Africa narudi hapa, naenda South Africa narudi hapa. Ikafika wakati sasa akanambia tulianzisha, tulikuwa na kombe letu kule Kulasini na timu yetu sisi tulikuwa tunaita Salvage wakati huo.
Okay.
Na Nature ndio kiungo katikati pale.
Bana, ndo alikuwa anakula dimba.
Ana shaka.
Bana.
Umeona kutoka hapo sasa baadaye akanambia bwana nimetengeneza ngoma na wale mabaga fresh wale. Unaona wakati huo mtulize ile. Wakafanya na kina wale Sapeto, King Sapeto akafanya nao hiyo.
King Sapeto.
Baadaye akanambia bwana mimi nimeshafanya ngoma kwa Majani, lakini nataka siku ukipata muda hebu twende kwa Majani. Nikamwambia hamna shida. Tukaenda kwa Majani, tukaongea na Majani na akamwambia bwana bro wangu anakaa South Africa lakini niko naye sana pale Kurasini, tuko jirani. Kwa hiyo mimi naomba anisaidie na wewe naomba hivi hivi. Tukaelewana na Majani. Lakini nikamwambia basi naomba mwaka huu naondoka tena. Lakini nikirudi tena mwaka 2000 itakuwa nimefunga break na kuja kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kweli tukafanya, nakumbuka ndo wakati tukazindua albamu ya Ugali Poolside pale.
Okay. Okay. So the story in Nature ilianzia ya nini chanzo ya?
Ya nini? Albamu ya nini mwanzo? Ya nini chanzo? Yes.
Ilianzia toka kule kwenye nini chanzo.
Tangu nini chanzo nimeanza naye.
Okay.
Nimeanza naye 99.
99, okay.
99. Unaona? Kwa hiyo tukafanya pale nini chanzo.
Okay.
Na baadaye nakumbuka Majay wakati bado ni DJ. Majay bado ni DJ kabisa.
Majizo.
Huyu Majizo.
DJ Majizo, okay.
Na Professor J bado ana nyimbo kama 2 3 nakumbuka Professor J.
Okay.
Hii tunafanya mzunguko wa hiyo nini chanzo. Tukatoka mimi, Majay, Professor, Dr. Remmy Ongala na mama Ana Mwale, mwimbaji yule, dada yule. Tukaenda nao, nakumbuka tulienda mpaka huko Mererani kwa mara kwanza na vyombo vyetu vya kuungaunga.
Bwana, hiyo inaitwa chakatu chaka.
Maana speaker nimetoa mimi, Majay katoa sui hizi nini hizo turntable si nini hivyo.
Majani wale walikuwa na mashine ya kupiga.
Majay huyo, Majay huyo. Unaona, tukaenda huko tukakutana na mvua kubwa.
Yeah.
Bana.
Tulinyeshewa mvua na hela tukakosa. Lakini tukasema ndo mwanzo, tutangulize Mungu mbele.
Sure.
Tukaja kupiga Arusha kidogo, mvua ilipungua, tukapata viela kidogo, tukarudi tena Dar.
Okay.
Ndo mwanzo huo wa safari za kwenda mikoani mikoani ndo zinaanza anza mara hivi, mara tukapiga Mwanza, kupiga Mwanza hivi. Baadaye kidogo mimi nikaondoka tena South Africa.
Okay.
Kuondoka baadaye nikakaa kule kama mwaka mmoja, kurudi mwaka ile 2000 ndio hapo tukaanza rasmi sasa.
Ah, kwa hiyo baada ya mwaka mzee ukarudi kwenye mapambano alafu kana nini? Sasa moja ya kitu ambacho nilikuwa nakifahamu, it was tough kwa vijana ambao walikuwa wanakulia Temeke kuaminika, kuonekana kwamba wataweza kuja kutoboa ile.
Ndio. Ndio.
And umezungumzia Nature kuwa alikuwa anacheza sana mpira, lakini ile imani ya kusema okay, let's do this, kwa sababu unajua tayari anatoka kwenye field moja anaingia kwenye field nyingine ambayo tayari wakati huo walikuwa washakuwepo kina Kwanza Unit na nini, alafu kulikuwa kuna wengine ambao wakishuashua, na bado wakati huo pia kulikuwa kuna upinzani, radio zilikuwa hazijakubali sana of course.
Ndio. Ndio. Ndio, nakumbuka.
Yeah, ndo kina Taji Liundi na Mike Mgama wanapambania mziki uchezwe sasa.
Ndio.
Ile imani uliijengaje? Kwa sababu kwa mtu ambaye anataka
Labda mimi niseme imani ilikuja. Mimi kwanza nilikuwa napenda maskini wenzangu.
Okay.
Mimi mpaka kwanza ndoto za mwanzo mimi mwenyewe kufanikiwa ilikuwa ubaharia, ilikuwa ngumi na ikawa mpira.
Vitu vitatu ambavyo ulikuwa
Ngumi nilipigwa nikaacha siku hiyo hiyo. Unaona, nilipigwa nikaacha siku hiyo hiyo.
Ilikuwa kwenye ring ama ulikuwa una test?
Kwenye link kabisa, tena tunapiga DDC pale, na mimi kocha wangu Rashidi Matumla.
Ala?
Nikapigwa, na siku hiyo nilipopigwa na gloves nikasema hizo hapo sina mpango nazo.
Kipigo kilikuwa kizito sana.
Umeona? Kikubwa sana nakumbuka yule jamaa alipiga. Sasa hivi ndio rais wa ngumi nadhani sasa hivi.
Ah, nani Joy Anea au sio au
Anaitwa nani? Chaulembo Parasa.
Ah, okay, sio Anea.
Alitandika. Nikaacha. Lakini baadaye nikaingia kwenye mpira, mpira sikuona faida yake. Lakini baadaye nikaingia kwenye ubaharia, wakati huo nikapanda meli za Snotership.
Okay.
Za Tanzania na China zile. Ndio hizo zile. Sasa mimi nikiangalia mimi na aso na nikija baadaye naona huruma, naona huyu maskini mwenzangu. Lakini hata hapo before hao yeye Juma Nature walikuwa wanakuja wakati wa GWM. Wa mndao ile Gangster with Matatizo.
Gangster with Matatizo, yes.
Kwa hiyo walikuwa wanakuja na wasupport wao, walikuwa na rekodi kwa Bongo Love kila kitu. Lakini mambo ya transport, mambo ya nini, anakuja Doto, anakuja KR. Unaona, na wote ukiangalia ndio hudi yetu hiyo hiyo ya Kurasini.
Yeah, TMK huko.
Kwa hiyo nawasaidia ndugu zangu kwa njia kama hiyo.
Okay.
Baadaye hata nilivyofanya vile mara kwanza nakumbuka Juma kuna vitu tulizungumza, akanambia bwana mkubwa, twende tukafanya hii kawa ni hela baadaye. Nikamwambia hii ni hela, sio baadaye kawa ni hela, ni hela. Lakini wacha mimi niondoke, nikijipanga huko nikirudi ndio tutaanza kufanya. Lakini sana sana umaskini ndio uliniunganisha sana.
Uliweza kuconnect.
Maana nikiangalia mimi mwenyewe andazi kama nanunua kwa tabu, lazima umuonee huruma mwenzio. Ilikuwa hivyo ndio mwanzo.
Yeah, sure. All right, ladies and gentlemen, we got Mkubwa Fella. Did you know kwamba Mkubwa Fella alianza kwenye ubondia alafu anakuambia kipigo cha kwanza tu akaamua kuingia mitini? Tuko na Mkubwa Fella, Said Fella pia unaweza muita hivyo, na session ya kwanza imekamilika. Ametupa kitu ambacho ni we never expected kwamba alianzia kwenye jitihada nyingi tu ikiwemo exclusive. Umeona hapa nimeshare na watu hapo, watu wanacheka kusikia kwamba Mkubwa alikula ngumi akaamua kula kona. Najaribu kufikiria tu hizo ngumi zilikuwa mfululu kiasi gani mpaka Mkubwa akaona maana pamoja na spirit ya kuendelea kupambana akaona hapana. Mkubwa akaona hapana bana. So that's hapo ndipo ambapo tunaweza kupata ile the real picture ya Mkubwa Fella na safari yake na nini.
Naam. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa Mkubwa, before hatujacheza Classic Jam of the Hour number 2 ambayo tutaichagua hapa. Sasa turudi kwenye historia yako na swala la kimuziki. Unajua wengi wetu kwa mfano kama sisi wa TMK kule, tulikuwa tunasikia story tu bana, Mkubwa Fella, Mkubwa Fella, Said Fella, Said Fella this, Said Fella that.
Ndio.
Lakini baadaye sasa hata madogo ambao walikuwa wanakuja kuchipukia baadaye tu ikawa inajulikana kama sasa bana Mkubwa Fella ni meneja.
Ndio.
Umeona meneja wa muziki, na sura ya kwanza hapo ilikuwa inakuja Nature.
Ndio.
So that hiyo safari hiyo umeisimulia kidogo kwamba ni vijana tu wenyewe walikuwa wanakuja wanaomba, wanataka kupata msaada wa kimziki na nini, lakini wewe mwenyewe huko ulikotokea na nini, uliwahi kuwa na interest ya muziki na kuja kufikia hapo kwenye hiyo level ya kusema kwamba okay, wacha niwasaidie hao, kwa sababu
Ndio. Yeah. Ndio. Unajua mwanzo nilisema kusaidia ilikuja ile kutoka na mimi mwenyewe nimetoka kwenye shida.
ni shida. Yes,
Na kwa hiyo na mimi nikasema ngoja niwasaidie wenzangu, nimsaidie mwenzangu.
ndio.
Lakini vile vile ukiangalia hapo before mimi wakati naishi huko South Africa, mimi ndo mtu wa kwanza kuchukua zile nyimbo za kina Sugu, unaona Daiwaka zile za wasanii wa zamani, Ali Blasters wa zamani, hata hao GWM wakati huo, kuzipeleka South Africa, imadi zianza kuchezwa huko kwa wabongo, lakini kwenye mageto yao.
Yani kuanza kuzisambaza, yani watu wapate.
Kwa wabongo mageto. Na nilikuwa napenda wanachokifanya, lakini huku bongo bado walikuwa hawajajulikana wanafanya nini. Ndio wakati ule muziki huu ni watu wengi, mtu akitaka kuingia kwa baba mtu anamkataza, lakini utakuta wengine wanaofanya kwao kabisa wametoroka, na unakuta kama kina Marehemu Dilo Bwale, unaona kabisa wanafanya muziki na kwao kuko safi, umeelewa?
Ndio, yeah.
Mpaka baadaye Professor Jay alikuja kushindilia ile nyimbo yake Chemsha Bongo, watu wakaanza kuelewa kidogo kidogo.
Chemsha bongo na nini.
Lakini kidhati kabisa nilianza kupeleka muziki nje, nilikuwa napenda haso zao. Naona baadaye kuja hapa nikaona ngoja tumefanya na Nature. Baadaye TMK imeanzaje? TMK ilianza kwenye tunafanya tour za TMK za Nature. Naona tulikuwa nakumbuka kuna Swebe.
Hapo hii ya TMK tutakuja kuinania hapa.
Yeah.
Tutakuja kuizungumzia.
Kumbe tupo sana bwana. Tupo sana.
Tupo mkubwa.
Haya.
Huu leo uwanja wako. Yaani hapa ili saa lote lilokuja ni la kwako.
Sawa. Sawa.
Tunabaki hapa hapa kwenye hizi hustle za kwanza kabisa, because sisi tunachotaka ni this new generation wajue kwamba haikuwa rahisi kwa Mkubwa Fella kwa hapa.
Ndio.
Unajua sasa hivi tuna mameneja wengi sasa hivi, mameneja wanakaribiana na wasanii sasa hivi kwa idadi, unajua hilo.
Ndio. Ndio.
If you know what I'm saying, eh? Wako wengi, yani kila mtu asikia bana mimi meneja fulani bana, mbona mameneja wamekuwa wengi sasa hivi kama wasanii? So taratibu. Tukija hapa kwenye hii kuja kusambaza na nini, ulikuwa umezungumzia swala la kulikuwa kuna vitu vitatu ulikuwa unaviamini. Kulikuwa kuna ndondi, ngumi, ndondi, ubaharia na soka.
Ndio, ngumi, alafu baharia, na soka. Naam.
Na soka. Ubaharia, nafasi ya ubaharia ulipata kuitumikia, right?
Naam. Nilipata, manake nilipanda meli ya Snotership na nikaenda wakati wa Singapore. Tumezurura zurura zi Asia hizo.
Ulikuwa huko.
Nilifanya huko. Na baadaye nilipoenda huko South Africa na nikaingia tena kwenye kampuni moja ya marini ya kutokea Namibia, lakini nafanya kazi South Africa, nikawa nafanya kazi hizo kwenye hizi boti za kuvua.
Aha.
Yeah.
So how long ulikuwa umetumikia ubaharia?
Ubali nimefanya si chini ya miaka 3 au 4 nimefanya.
Okay.
Kwa hiyo mimi tukitumbukia kwenye maji baba wewe nakuacha. Hata unavyoona hivi na uzee wangu na ubonge wangu, utatulia.
Maji.
Mimi nakuacha, mimi simsubiri nani, si aje Majaliwa. Mimi natoboa baba.
So experience ya kutosha, eh? All right, so during that time sasa na mimi najaribu tu kuangalia that unajua kwenye hiyo there is ndio sehemu ambayo watu pia walikuwa wanajaribu kuweza kujifunza masuala ya muziki. Unajua mabaharia na Umarekani mwingi, mabaharia na Unyamwezi na nini.
Ndio. Ndio.
Katika hizo harakati pia ziliingia hapo za muziki kidogo kwako wewe binafsi.
Za muziki, yani kwenye vyombo humo. Kwenye vyombo unaenda lakini bado unasikiza hizi za kinyumbani hizi.
Kwenye vyombo za kinyumbani.
Maana unaona wanachokifanya. Tena kuna muda fulani tulikuwa tunapiga sana ya Sele Jabli.
Saleh Jabir, yes.
Unakumbuka ile ya tafsiri nyimbo za kina Ice nini huko na anatumia beat huko, unaona.
Yeah. Za kina Vanilla Ice, yeah. Yeah.
Kwa hiyo la msingi tukawa tunafuatilia sana. Lakini ndio tukawa tuna ndoto. Mungu akajalia ndoto zetu.
So taratibu ndio ukaja mpaka ukakutana na vijana.
Na vijana na hususan TMK.
Okay. Yeah.
Yeah, TMK
Na hao wengine ambao kabla ya TMK na nini ndio ilivyokuja hapo.
kina Nature.
Yeah, tunazungumzia hizo the beginning time hizo.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo
Tulivyoanza huko kwenye kupenda mziki kwanza. Maana lazima upende. Maana kama ningekuwa sipendi wala nisingekuwepo. Hata kama angekuja kuniambia Nature, msengine mimi nikamwambia bwana mimi naenda msikitini bwana.
Yeah, kweli.
Singili huko si maana si upende, lakini mziki kwanza nilianza kuupenda. Na ndio maana nimeusimamia.
Okay. Sawa, ndo tulikuwa tunapataka hapa kwa awali kabisa. You know, kuna ile love na kuna ile kushawishiwa, si ndio mzee? Yeah, kwa sababu hizo zilikuwa ni kama nyakati za giza, si ndio?
Ndio, ndio.
Kama nyakati za giza ambazo tulikuwa hatujui kama tunapoenda kama itakuja kuexplode kiasi hiki na vitu kama hivyo.
Wapi tunapoenda naam. Ndio, ndio.
So nitacheza wimbo mwingine hapa sasa hivi kama ni Classic Jam of the Hour number 2 sasa hiyo, ambao pia unatoka kwa Nature, unaitwa Ubinadamu Kazi pia. So baada ya hii tunarudi na maongezi pia, kwa sababu hii ndio Classic Jam of the Hour number 2. Alright, ladies and gentlemen, inaitwa Ubinadamu Kazi, wimbo ambao ulibeba album ya Nature, jina la album ya Nature, Ubinadamu Kazi, moja kati ya album zake. Obviously, Morua, tunakubaliana kuwa album za Nature zote ni classic ama?
Kabisa kabisa.
Yeah. Nini chanzo, ugali, Ubinadamu Kazi.
Ya, tena nataka nimuulize Mkubwa Fella kwamba
Karibu.
Yeah.
hawajawahi kufikiria kutumia kazi za Nature kutengeneza movie, kwa sababu kama ukisikiza Ubinadamu Kazi, story nzima kwenye daladala wapi yani
Movie kabisa.
Unajua kwa sasa hivi labda Nature afikirie, kwa sababu mwisho siku management aliibadilisha. Sasa siwezi tena kwa mwanangu hivi mwanangu hivi kwa uongo. Sasa hivi nimebaki mimi kama diwani wake kule.
Yeah.
Maana yupo kama diwani wake. Nimetoka kwenye manager, sasa mimi ni diwani wake.
All right.
Sasa mkubwa, kuna mwaka mmoja unachosema kuhusu hizi album.
ndio.
Yeah.
Hizi album zimeshika sana. Kuna mwaka mmoja tulienda kupiga Iringa. Ukumbi mmoja unaitwa ukumbi wa makosa.
Yeah.
Iringa bado hakujachangamka wakati huo. Hapa pa chini uendi kule juu mpaka sasa hivi wamejengwa maklabu mengi. Chini hapa kulikuwa na ukumbi wa makosa. Jamaa mmoja na ma dread hivi. Ule ukumbi umejengwa na mianzi.
Okay.
Mianzi, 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 mianzi. Tumefika pale tufanye show. Nakumbuka niko mimi, yupo Doro, yupo Nature na yupo jamaa mmoja anaitwa Kindamba. Kindamba ndo mtu wetu tunamchukua kama anakaa getini.
Kindamba. Yeah, Kindamba.
Mimi kuna muda ikishafika nakaa karibu na DJ namuelekeza piga hiyo, piga. Yaani mimi naangalia watu wanataka nini. Ndio mdolo naona tulikuwa tunafanya vizuri sana wakati wa TMK kwamba mimi nakaa huko afu naangalia hapa tukitoa hili, yani DJ namuelekeza mimi. So DJ weka moja hiyo, weka mbili, twende na mimi. Kwa hiyo ikapiga. Sasa kuna muda tunategemea kule ndo mwanetu anakusanya pesa getini. Sasa ile ili ni wimbi la njaa mwanangu zushi uzushi mwanangu atuzungushi wewe kaacha geti.
Yeah.
Sasa mimi nashangaa huyu si Kindamba huyu. Yafu yeye yuko mbele ya watu anacheza na Nature hivi. Nikamwambia geti vipi? Ananiambia amesha sahau. Kurudi kule watu wote wa nje wameingia.
Mizuka.
Kwa hiyo ni kweli anavyosema brother hapa.
I think yeah, movie kabisa.
Hizo movie.
Kindamba kwanza alikuwa hafai. Very interesting. Sasa Fella, mimi bana nimepiga Ubinadamu Kazi na mimi nataka uwe huru.
Naam. Naam.
If jambo ukiona hupendi kulizungumzia wewe tuambie tu ile hupendi kulizungumzia.
Hamna shida, hamna shida.
Nimepiga Ubinadamu Kazi kwa sababu mwanzoni baada ya kuwa tayari umesha blow up sasa, so unajua blow up na nini, stories zikaanza kuja, huyo jamaa bwana karibu South Africa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo makimbilio kimbilio lake sasa hivi anajifanya manager, if you can remember before ya huyu Fella sasa, yeah, ambaye amepata mafanikio, yani huyo Fella ambaye yupo kwenye kuikimbiza mafanikio yote ya management.
Ndio. Ndio, nakumbuka maneno. Ndio.
So zile stories zikawa zinakuja na tayari watu wakaanza kujenga taswira kwamba bwana huyu jamaa ameharibu kazi na nini. Zile allegations kwamba alifanya labda kuna tukio bali limkuta ama alifanya vitu vibaya South Africa akakimbilia ndo akajifanya nani wa muziki.
Ndio.
Unaweza ukazungumzaje, lakini pia how ulizipokea na ukaweza kupiga step forward mpaka hapa tulipokuwa sasa hivi?
Unajua uongo unaweza ukawa.
ukawa mkweli kuna muda. Uongo, lakini unaweza ukawa mkweli, lakini ukweli unakuja taratibu ukweli.
Mm. Yeah, kweli.
Kwa hiyo ukweli ukaja taratibu, lakini kuna muda niliona vitu vya uongo, vya upuuzi.
Mm.
Maana kuna vitu vingine unaweza mtu akaamua kukuataki ili mradi akukatishe tamaa.
Yeah.
Na wewe muda ule si unajua tunafanya kama competition, TMK Wanaume Family na TMK Halisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na yale maneno yalikuja kwenye TMK Halisi. Lakini hawakumbuki kwamba tulienda kwenye zile tuzo, mimi nilikwenda tena.
Mm.
Alafu mbali na hapo nikaenda kufanya
You mean kwenda South Africa ambako watu walisema huwezi kukanyaga tena.
alafu siwezi kwenda.
Yeah.
Alafu kuna video ya Yamoto.
Mm.
Kama unakumbuka, cheza kwa madoido, nikaenda kufanya.
Yes. Mm.
Alafu kuna video ya Nasibu kama mbili tatu Diamond, nimekwenda kufanya.
Yeah, sure.
Sasa mimi nikasema hivi vitu wa Tanzania, kwa nini tunapenda uongo?
Mm. Kwa hiyo ni kama ulivijibu kwa vitendo ya.
Tuongee ukweli, kuna muda. Kwa vitendo, maana naona mimi siwezi kupata muda nifanye kazi nipate muda kuwajibu wapuuzi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawapuuzi, nikawaachia wapuuzi, wataendelea huko na upuuzi wao.
Mm. Yeah, okay.
No.
Exactly kabisa. So tayari pale ikawa tayari umeshajibu kwa vitendo. Haikuwa na haja ya kuweza kuclarify kwenye mitandao.
Nilikuwa alafu ni mtu mmoja tu, alafu mtu wenyewe alikuwa rafiki yangu.
Mm.
Sema alikuwa anatafuta gap na yeye kule apate nafasi.
Okay.
Ni rafiki yangu kabisa. Maana hata huko South Africa nilimpeleka mie.
Mm.
Alafu yeye kuja huko sababu naye anaona South Africa yeye kule hawezi kazi, kuja huko naye ajibanze sehemu, umeelewa? Basi akaanzisha uongo tu sio na tija.
Akaamua kuleta hizo allegations.
Lakini mimi nikaona
Mm. Kwa hiyo wewe ulizichukua ukaendelea kumove forward. Okay. So Fella, zile early days, siku za awali za kuanza kusimamia wasanii, from nature taratibu na wengine ambao walikuwa wanaweza kuja kusogea, ilikuwa ni kitu kigeni.
Naam. Ndio.
Hakukuwa na hiyo knowledge kwa watu wengi kwamba muziki unahitaji mtu anayesimama as a manager na nini, kuwa accepted pia radios kama vile ambavyo tulikuwa tunafahamu the history kwamba Radio 1 ndo ambao walikuwa labda wanapokea kwa uchache, hakukuwa na radio nyingine, lakini bado kulikuwa kunahitaji convincing power, si ndio, eh?
Ndio.
Kwamba bana, we need hizi ngoma ziweze kuchezwa. Kwa hiyo ilikuwa ndo transition, yani mnaanza kukubalika taratibu.
Ndio.
Nature alikuwa kwenye hiyo transition.
Ndio.
How tough kwa upande wako ilikuwa kuweza kusogea na huu muziki
Tena uzuri leo umeniuliza, unajua sijai kuuliza swali hili hata siku moja.
kweli, eh? Karibu.
Na naweza ningeweza nikafa saa nyingine na watu wasipate faida.
Okay. Yeah.
Tulipita kwenye mazingira magumu wakati ule. Na unajua mimi ndo meneja wa kwanza.
Yeah.
Asikujiongopea mtu mwingine yote.
Of course, yeah.
Mimi ndo meneja wa kwanza. Hao wengine wote viramba mimi nawaona kwa sababu cha siku hawataki kujifunza.
Yeah.
Uje kujifunza utabaki kwa kilamba au utakuwa baki kwa monitor.
Kilaba manake nini mkubwa manake?
Kilamba msaidizi tu.
Ah.
Yaani usijiongopee wewe ni meneja. Meneja hamna.
Okay, sawa.
Maana hata wewe msanii atakuwa kusikilizi.
Yeah.
Mimi sihitaji msanii asonisikiliza. Ndio maana ukiona mtu mimi ananisikiliza naomba kaa mbali.
Okay.
Mimi nataka tuongezane mawazo yangu na yako, tuunganishe.
Unampunguza.
Wewe umekuja na content yako kwa sababu wewe una kipawa, lakini mimi vile vile na nafasi yangu katika umeneja wangu.
Yeah.
Mimi sinabeba maono yako.
Yeah.
Sasa maono yako na wewe unaenda kwenda kuyaona mbele yachanuke. Sasa mimi je, hayachanuki? Yanachanuka. Nini shida?
Yanachanua. Okay.
Kwa hiyo sasa ukitaka kujifanya tena unataka kunifanya mimi shabiki yako, mimi nani wako, namba kaa mbali.
Okay.
Ndio utaratibu wangu. Kwa sababu nikiangalia mimi mwenyewe ninajua nilipoanzia wapi.
Definitely.
Mimi kuna muda walinitaga kuna Profesa Magimbi na Profesa waadhiri wale wakuu kabisa wa chuo kikuu na Profesa Bagenda. Walisha kuniita kama wewe unavyoniuliza hivyo.
Okay.
Wakaniambia, hebu nataka tujue hivi uliamuaje kusimamia muziki?
Yes.
Na muziki hapa nyumbani ulikuwa hujaanza kufumuka. Kwa lakini mbali na hapo kukusanya watu. Watu wenyewe unajua wengine wenda wazimu, wengine masela, wengine wanapiga mambo, wengine wanavuta mambo, wengine wanafanya hivi, unaelewa?
Wana different ideas, yeah. Yeah.
Wewe umewezeshaje mpaka kundi likakaa safi mpaka sisi serikali sasa hivi inafanya kazi ya kuwa nini, inafanya kampeni kupitia wasanii wako.
Yeah.
Inafanya mtu kampuni kabisa inataka kufanya promotion inatumia muziki wao na muziki wao. Nikamwambia kwanza tumweke Mungu mbele. Kila jambo ukimweka Mungu mbele hamna utalishindwa. Lakini vile vile huku asubuhi ukitoka naomba Mungu na jioni ukirudi naomba Mungu.
No, okay.
Kwa hiyo ibada ni nyingi mpaka Tumefanikiwa, lakini hakuna nguvu ya kusema kwamba Fella mwenyewe peke yake alitumia ya kuonekana kwamba wale mpaka wameshinda vile. Kwa hiyo juhudi nyingi sana Mungu sana alituongoza, lakini mwanzo kweli redioni tukienda tunaonekana we nini? Unaita nini hapa? Sasa napiga za kina Michael Jackson. We nani? Tunapiga za kina Tupac. Lakini mwisho siku unamwambia mtu, unamsomesha mtu, lakini hakuna DJ ni time kumbuka mimi mpaka kuna DJ mmoja walikuwa wanamuita Nico Track.
Yeah. Nico Truck, yeah.
Yule mtu mkubwa, Mwenyezi Mungu tumfungulie naye angalau apate hela nyingi.
Shout out to Nico Truck, my friend, my brother kabisa.
Kubwa yule kila redio atakayehamia anaenda kupambana na huo mziki.
Yeah. Yeah, okay.
Umeona? Kwa hiyo lakini mimi nashangaa wasanii hawakumbuki, sio wamuelewi kwamba huyu jamaa alifanya kazi kubwa kwa Tanzania hapa. Kafanya kazi kubwa. Kwa Mwanza kule kuna mtu anaitwa DJ Malis.
Malis, yeah.
Amefanya kazi kubwa sana wa muziki wetu. Umeelewa? Kwa hiyo lazima, na huku ukiangalia kuna muda mwingine na kina Venture na alifanya kazi kubwa. Baadaye baadaye ndo amekuja kina Majay, kina Tasi. Umeelewa kwamba tayari tushawaambukiza mambo yanaenda. Lakini mwanzo tulipata tabu sana sana watu kuamua kwamba waache kizungu wapige za nyumbani, kulikuwa mgumu kidogo.
Ilikuwa tabu sana kuwa convince yani. Okay. All right, sawa. So unazungumzia hii ni generation ambayo ilipokea. Wewe ukuwahi kupambana na ile generation ya kina Mike Mhagama na Taji Liundi? Wewe ile ukupambana nayo?
Ile sikupambana nayo ile.
Ndio ilikuwa bado unatoka South Africa unakuja huko.
Nimekuja hapa na hata hapa nilipokuja sasa nani ndo anaondoka?
Yeah.
Sugu ananiambia, wakati huo ananiita Suge Knight. Suge Knight, mimi najikata bwana. Nakuachia bwana tambala lako.
Hapo hapo mkubwa ulikuwa unazungumzia jinsi ambavyo katika miaka yako ya awali ambayo ulikuja ukawa unapambania na kuweza sasa kupata hiyo connection ya jinsi ya kuweza kutengeneza.
Naam.
Ulizungumzia baadhi ya DJs and presenters ambao walisaidia, na ukawa unasema wewe ulikuwa umeachana na ile era ya kina Mike.
Ndio. Ndio.
Kina Mike ndo ameenda zao Europe na nini, na wewe ukawa kwa Sugu pale ya, na Sugu ukawa unasema anakuita yeah.
Ndo tukaja kwa Sugu pale. Sugu Suge Knight ananiambia bwana mimi naondoka. Hilo tambala utabaki nalo. Huu muziki wa kibongo ushakuwa mgumu.
Sugu alikuwa disappointed time hiyo. Mambo yamekuwa kidogo
Mambo yamekuwa mgumu, muziki anaona kila sehemu uendi ufanye. Kwa hiyo akanambia pambana nao. Kwa hiyo akanashia kweli jahazi ile nipambane nao.
Okay.
Na kurudi akaja, alikuja, nakumbuka alikuja yeye na nani, alikuja naye na nani huyu mtoto Kinondoni hapa. Yuko Uingereza.
Hiyo pia.
Mwimbaji na
Mwimbaji aliyeko Uingereza, mwimbaji nani?
ndo tushamsahau tena.
Kina Snali, sio Snali, achana, kina Snali walikuja baadaye wale, lakini
Anaona tena walikuja baadaye, huyo mwimbaji wa zamani na kina nani na kina Sugu.
okay, ngoja tutajaribu kumkumbuka. Najua ndugu yangu SD zo hapa atanikumbusha.
Umeona? Naona sasa ikafika wakati walivyorudi akaniambia, da wewe mbishi na tunaona tuko ng'ambo lakini tunasikia madude huko. Kama ndio hivyo, ngoja tutabishana nao. Na kweli ikafika wakati sasa nikaona lazima nitafutie siasa. Kutafuta siasa kwamba unaona kwenye show ya yale maredio, wenye maredio yao hamfanyi zile pesa mnazoziona zile nyingi, mnafanya pesa kiasi. Lakini tukienda kwenye mashow tunaitwa na watu wengine ndio tunatengeneza pesa kubwa. Na wakati sio pesa hata hivyo, lakini tulikuwa tunaona kwa ukigoa mtu 500,000 unaona nyingi wakati ule. Ukigoa mtu 600,000, milioni 800,000 unaona nyingi wakati huo.
Of course.
Hatujawahi kupata milioni 2, hatujawahi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo tukawa tunakazania mwisho wakawa sasa washakunjwa roho, redio zinapiga. Na kikubwa kuna kampuni moja ilikuja kufanya uzinduzi wa nini brand yao. Kwa hiyo hiyo ndio ikatupa heshima kwa sababu ilienda kuomba kituo fulani na tunatakiwa watoto wao watangazwe. Sisi tunazurura nao wao mikoa 67.
Okay.
Hapo ndio ikawa tusu tena.
Okay. So makampuni ya kibiashara yalikuja yakasaidia sana sasa hiyo njia.
Ikasaidia sana wakati tena kampuni ya simu ilikuwa.
Okay. Yalikuja
Tena ya kizalendo hapa, sio hizi kama kampuni ya simu mkononi haya.
Ilikuwa ya nyumbani.
Ya kinyumbani kabisa.
Okay, ndo akaamua okay.
Na kama ukitaka niseme naweza nikasema TTCL.
Okay. Okay, sawa.
TTCL tu.
Okay, sawa. So historia ina ndo historia taratibu, unajua, kwa sababu kuna vitu hatuwezi kuviepuka taratibu, lakini ndio maana huwa tunaweza tukaunganisha fikra kama hivi ili tuweze kuvizungumza.
Naam. Sawa.
So wakati gani ambapo You know, before this TMK kuanza kuzaliwa na nini, uliwahi kuipata picha kwamba tunakoelekea kuna mwanga, na ukawa ukaipata picha ambayo iko nao, because sasa hivi tunazungumza miaka 23 tunasema iliyopita.
Ndio.
Yeah, from 1999 karibu 24. The bigger picture ile ambayo tunaiona sasa hivi, biashara kwa ukubwa huu, kwa wakati ule ile picture when you sit down na watu kama kina Nature na wenzio ambao tayari ulikuwa unaenda nao taratibu, iliwahi kuja ile picture kwamba huko tunakoelekea
Ukubwa wa kifedha tulikuwa hatujafikiria, tusiongopeane, ila tulikuwa tunafanya kama sisi tunashindana.
ulikuwa haujafikiria? Okay.
Kushindana kwetu kuonekana kwamba sisi lazima tuwe zaidi. Na wakati wetu tulikuwa tunashindana wenyewe na kina Inspector, maana Inspector hakuwa TMK yule.
Of course, yeah.
Tunashindana nao huko. Mwisho wa siku tukaja kushindana na kina AY wakati ule na bwana Amiri Jeshi, bwana nani?
Hapo pana story tamu sana hapo.
Okay, naam.
Tunakuja hapo. So let's get tupate hapa kwanza.
Nyumbani ni nyumbani hata kama kichakani. Una act na kupanga kumbe mtoto kiko mwanga.
Nina heshima kubwa sana ya Kr Mula, na nishawaambia na niliwaambia ikiwepo hapa studio pia, kwa sababu yeye KR alikuja kwenye The Classic hapa tukampa maua yake. Mimi I got much love bwana KR. KR na yuko kwenye game kwa miaka 30 sasa, tangu mwaka 1993, sio mchezo bwana.
Yule anaitwa Kaka Rashid.
Sure. Kaka Rashid kabisa.
Kaka Rashid.
Kwa hiyo hata hapa ninavyomkata hapa ni kwa sababu Fella inabidi tuzungumze naye mambo mengi na muda unakimbia sana. So story ya TMK mimi niliipata kidogo kutoka kwa Swebe kama ambavyo ulisema kwenye pirika pirika zenu zile na nini na tabu, lakini leo nataka nisikie kutoka kwako pia, the beginning of TMK wanaume.
Kikubwa kwamba tulivyo wakati tulikuwa mimi, Nature, KR Mura na Dolo
Na Dolo, yeah.
tunasafiri kwenda mikoani. Na Swebe tulikuwa tunamchukua kama MC.
MC, yes.
Yaani yeye unajua watu wale kwenye vipindi vyao vile vya manini ya michezo yao, na yeye tukaenda naye mkoani, naye kidogo naye na watu wake.
Yeah, kuigiza.
Kwa hiyo tunamchukua kama MC. Tumekwenda, nakumbuka tulizurura sana mikoani. Tukarudi ndio tukasema sisi tuko mkoa gani ule? Kuna mkoa fulani tulikuwepo. Sio Mwanza nakumbuka ile. Ndio tukasema jamani, sasa mnaonaje tutengeneze tawi liwe kubwa. Lakini sasa tukaja kuangalia kwenye majina. Jina tunafanyaje hapa? Tukasema TMK lazima, kwa sababu TMK ni Temeke yetu ya kwetu. Lakini mbele tunafanyaje? Nadhani nakumbuka Swebe alisemaga TMK hao hao. Yaani wakati ule ujue kwenye mipira, kwenye viwanja vya mipira, madefender anakuja.
Yeah. Yo farasi mweupe huyo.
Kwa hiyo wale tulikuwa tunaitaga wanaume wale. Jamani wanaume hao, wanaume hao, wanaume hao.
Yeah.
Polisi akija wale wanaitwa wanaume. Na wanakuja kwenye makona kona, kwenye vikundi vikundi wanavyojaja watu kule.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema bwana, kwani tusiite wanaume hao, wanaume eh. Kwa hiyo hivyo hivyo maana Swebe ndo akasema bwana tuseme bwana wanaume eh.
Yeah.
Ikawa imetoka hiyo.
So shout out kwa Swebe Santana. Bana, tunamzungumzia hapa Swebe huyu huyu ambaye yuko hapa kwenye radio yetu hii ya EFM na ni mtaalamu wa kipindi cha Uhondo cha hapa hapa EFM. So the story ni kwamba yeye ndo alitoa hiyo jina la TMK wanaume. Shout out kwa Swebe, historia yako bwana na legacy yako mzee wangu itabakia pale pale ilipo, na mimi nakuheshimu sana mzee wangu. Kwa hiyo shout out kwako vile vile. So wanaume came out na kitu ambacho kilikuja kushangaza ni ule wingi wa artist.
Ndio.
Manake ilikuwa kama Wu-Tang Clan yetu. Wu-Tang na members walikuwa ngapi? 12.
Yeah.
Kuna na wale affiliates, sio?
Uga Mbinos.
Kwa hiyo ilikuja kuwa kubwa sasa tukaona kama ndo Wu-Tang yetu na nini. Ulikuwa unaweza kuwa, I mean, ulikuwa una wa recruit vipi wale wote? Yani kuweza kukamata yani.
Kwanza kabla kusema nilikuwa nahudumiaje, yani labda mimi nilikuwa au naunganishaje, ilikuwa mimi niliangalia wale TKZ. TKZ unakumbuka South Africa?
Yeah, TKZ,
Yeah.
Wale mkubwa wanaimba wachache lakini wana majitu mingi sana. Mwingine anashika taulo, mwingine anashika kamera, mwingine anashika nini, lakini wako wengi sana.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Sasa nikakaa nimejifunza kule kidogo. Na hata wazo la mwanzo nilimwambia Nature. Nikamwambia Nature, leo unaimba lakini utakuja kuchoka. Na msingi kabla hujachoka tupate watu wengine, yani wawepo nao watusaidie kwenye group. Akasema hamna shida, na nakumbuka wakati Nature kile utachomwambia Anachunguza kikiona kizuri. Yani anaruka nacho naam.
Anaruka nacho.
Kwa hiyo la msingi tulivyoingia mle sasa tukasema bwana tuanzeni. Na wao walikuwa wanaona discipline aliyojenga Nature kwa sababu ndio mwenye jina lake pale.
Yeah.
Unaona? Na wote walikuja kuhamia kwenye discipline ya Nature.
Yeah.
Hata kama alikuwa mtu alikuwa kwao wamefundishwa vibaya, lakini pale ukija pale lazima unakuwa na discipline na yule uliomkuta kwa sababu ni msanii mkubwa, alafu mwenzako mbona ana busara, mwenzako mbona anasikiliza.
Uliomkuta ana busara.
Kwa hiyo wale wote wakawa na moyo huo huo.
Okay. Safi sana. TMK ilivyokuja, it was yani kama kitu unexpected, sio? Yani hakuna mtu ambaye alitarajia, na hafla ika take over.
Sahihi. Ndio.
Take over na nini? Mara tayari tunawasikia ndugu zetu sasa. Ndugu zetu na malumbano yakaja. Unajua hapa nawazungumzia hawa sasa.
East Coast.
Leo tuko na mkubwa, leo tunadonyoa donyoa kila sehemu. Maana hawezi jua bwana mkubwa atakuwa naye tena lini hapa kwenye The Classic, lakini walau leo tuguse sehemu zile muhimu. Hivi nini hasa kilikuja kika sawa? Unajua kila mmoja na story yake. Ukiweza kuwasikia kina FA walizungumza kwao, unajua KR alizungumza kwake, lakini wewe mkubwa unaweza ukawa unajua the beef ya East Coast na TMK wanaume ilipandikizwa makusudi, ilikuwa ya kibiashara labda, ama it was real? Kwa sababu ile iliturithisha mpaka vijana wa mtaani. Sasa if you are TMK na ukiwaona watoto wa kishua, ilikuwa ni beef kweli kweli, na tulitaka mpaka kutoana macho kabisa. Nini hasa kilikuwa behind pale?
Mimi labda niseme kwamba ukizungumzia kama AY alikuwa hana shida, FA ndo wakati ndo anaingia naye alikuwa hana shida, yule Adamu hana shida, yule mwenzao mwingine nani yule mweusi yule alikuwa hana shida. Hii alitengeneza mwenyewe kama nini komando bwana nani bwana GK, kwa sababu inawezekana yeye aliona labda alichungulia sehemu akaona bila kutengeneza bifu hapa hatutofanikiwa, lakini ilileta tija kwa sababu ilileta changamoto, ilileta lakini vitu vikawa vizuri mbele baadaye
GK. Ilikuja ikachangamsha kibiashara.
ikachangamsha kibiashara. Lakini mwanzo wala si wenyewe tujui imeanzaje, kwa sababu AY alikuwa anakuja mpaka kina Nature na alikuwa mpaka anakwenda kurekodi, alikuja yeye na Zaibi alikuwa anakujaga kule, lakini tukashangaa mbona ghafla, mbona hivi huyu jemedali komando huyu ni nani?
Of course AY,
Umeona?
King Crazy. Okay.
Mwisho siku tukasema bwana acha tupambane naye, na kweli tumepambana nao kutoka tunafanya kwetu wasije, lakini kwao sisi tunakwenda.
Ndio nilichokuwa Baba Moro umesikia yani
Umeelewa hiyo kitu? Yani hawa kwetu wasije kufanya show yoyote, lakini sisi kwao tunakwenda.
chochote.
Na kweli ukiangalia na sisi ndio tulikuwa watoto wa mbwa wakati huo, basi sisi tunakwenda kwao, lakini wao kwetu hawasubutu.
So mkubwa leo ilibidi uingie kwenye mapambano yani.
Maana mwisho siku sasa unaona huyu nani? Sisi tumekuja tu, lakini unakuta mtu anakuja na mibunduki, anakuja na madefender. Sisi wenzao ndo kwanza tumeshika malungu. Lakini ilipendezesha game.
Sasa
Maana waliingia zetu walivaa mpaka magoyo ya kijeshi, kuna muda mavideo yao.
kuna show moja ilifanyika TMK ile ambayo mlikuja mkapambanishwa kwa stage. Sasa wale jamaa baada ya kidogo kidogo na nini wao walivyokuwa bana, sasa hivi TMK ndo mwisho kuwakilisha bana, pa chupa zimeanza kulia, ikabidi waondoshwe na defender. Nini kilitokea mkubwa? Because watu wanasema kuwa nyinyi ndo mlipanga watu pale kwamba bana hawa watoto kama hivyo mmesema hawa watoto hawezi kutamba uwanja wa nyumbani, zikaanza kuruka chupa.
Hamna, unajua kila ukishakuwa una jambo unaolifanya kutetea jambo, amini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu nao wanalizingatia. Wewe chukulia kama mfano mdogo marehemu Saddam Hussein, si ndio? Yule alikuwa mmoja tu, lakini yale sumu zake alizidisha mpaka watu wote wale, mwingine mpaka kwa Dar es Salaam, wewe shabiki wa Saddam Hussein.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ilikuwa kama hiyo upendo wa wale watu wetu wa Temeke, na sio Temeke tupu, kila mtu aliona nimezaliwa Uswahilini, wakawa wanaona hawa watoto kwa sababu wanakaa Upanga, tushakuwa sumu nao. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo tu, lakini ilikuwa kwa sababu ya wakati wetu na udogo, na tungetengeneza kibiashara naamini tungepata hela. Lakini sasa tulikuwa tunatengeneza sisi kama kitu gani wale kitu gani, ndio hiyo. Lakini tulifanikiwa kwa sababu sisi tulishinda.
Okay. Speaking of swala la kutengeneza fedha at that time, lakini nafikiri nyinyi ndo mlikuwa miongoni mwa wale wa kwanza from Gangwe Mob na TMK Wanaume Family kuweza kuja na
Brand zetu, naam.
bidhaa unajua, t-shirt, viatu, kila kitu unajua, underwears na nini.
Ndio, viatu
And na upande wa pili nao East Coast nao wakawa wanaweza kuwa wanafanya ile na nini.
Ndio.
Sijui ilisaidia kuboost kiasi gani vitu.
Ilisaidia sana manake hata nje watu walikuwa wameanza kuitangaza TMK kwa kupata vile viatu, mpaka tuko na watu wanaoda bana, tugeni na sisi huku fulana huku, na kweli tunawauzia. Wengine wakija pale pale kempu, washikaji zetu tunawagea, lakini ilitusaidia kwamba kuonekana tumetandaza, na hata mtu akiwa nje sasa.
All right.
Zamani unajua mtu huwezi ukasema mimi natokea Temeke au natokea TMK, unaonekana wewe wa wapi wewe?
Yeah. Yeah.
Lakini ikafika kama tukasilimisha, mtu akiwa nje sasa mimi Mtemeke unaambi kitu.
Yani mtu anakuwa yuko proud. Anakuwa yuko proud.
Lakini zamani mtu huwezi kusema mimi mtu Temeke unaonekana huyu mwizi. Lakini ikafika wakati ikaonekana kwamba
Ndo tumetokea huko.
Mkubwa, kwenye maelezo yako
naam.
Yeah.
inaonekana kabisa wazo la mziki huu kuleta hela haukuwepo.
Naam.
Mimi natamani nijue wewe mwisho wa hiki kitu ulikuwa unaona nini? Yaani umesema kwamba wakati mnafanya ilikuwa lengo ni mashindano.
Naam.
Yaani mwisho wake huu ulikuwa ni nini? Biashara au nini?
Tulikuwa tunajua tunakuwa, kwa hiyo ukikua ni baadaye mbele unakuja kwenye biashara. Lakini mwanzo mwanzo lazima utengeneze kukua, unakuaje? Alafu baadaye thamani yako nijengaje? Hivi vote tulikuwa tunavifanya hivyo. Kwa maana yake sio tunaenda kwa hata unajua kuna muda wasanii wangu walikuwa wanasema hata hapa sisi tunafanya video tu. Kialamula huyo.
Yani popote tu.
Anaweza kukuta ukuta tu hapa akasema hapa mimi baridi tu. Umeelewa? Lakini baadaye unaona ikawa TMK inaenda inabadilika, inafanya video nzuri kwa sababu tulikuwa tunaelekea kwenye biashara.
Okay. Alright. Sawa. Najua mnaifahamu, inaitwa Da Mpaka Moro, ni moja kati ya tracks ambazo ni famous sana, ni moja kati ya track zangu pendwa pia, lakini nabakia kuwa ni miongoni mwa nyimbo maarufu sana ambazo zimewahi kuchezwa katika historia ya muziki wa Bongo. Fella, utatuambia kwa nini unaipenda this song, lakini ilikuwa tayari mpasuko umeshatokea wa TMK.
Sahihi, sahihi.
Yeah. So kabla hujatuambia,
Kwa nini naipenda? Labda nikwambie. Naipenda kwa sababu imetengenezwa Temeke. Hiyo imetengenezwa Sound Crafters na Enrico, na nikaisimamia mimi mwenyewe.
Soundcrafters, okay. Na Enrico.
Kwa hiyo vyote vinasababisha kuipenda. Lakini kwanza pale pale kwenye kitovu cha Temeke ndio ilipotengenezwa ile ngoma.
Ah, okay. Ndio ikapigwa hiyo. So Enrico alipiga mwenyewe mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho hajamuita Bismani, hajamuita nani, hajamuita nani. Katenza mwenyewe.
Acha bana. Okay.
Naam.
Safi sana. Shout out to Enrico. Bahati mbaya Enrico tumekuwa tuwezi kumpata siku za Jumamosi hizi, anasema anakuwa yuko busy zaidi, lakini tutaweza kumpata nao.
Na kazi zake, naam, bezi yake.
Yeye ni baba bwana, miongoni mwa mababa wa Bongo Flava.
Ndio.
So Fella, mpasuko wa TMK, kila mmoja amezungumza mengi sana, amezungumzwa and for some times uliweza kupata kuzungumza, lakini leo kwenye The Classic walau utuambie how iliwezekanaje family ambayo ilikuwa iko very strong, ikiwa na very strong bond, ikaweza kupasuka kiasi cha kuweza kumeguka kabisa na kupatikana vipande viwili.
Sahihi. Ndio. Aya, kwa nini limeguka? Labda niseme, unajua mwanzo tulikuwa tunaona sisi ni family na wote ukiangalia ni watoto wa pale pale, lakini kila ukienda tunaongeza watu. Hatujawahi kuwachunguza wale watu tulikuwa tunawaongeza ni sahihi.
Okay.
Umeona? Sitaki niwataje watu, lakini wenyewe wanajijua waliingia. Lakini mbali na hapo, matajiri ndio walikuja sana kuizofisha. Matajiri, nikizungumza matajiri sana wanajulikana. Kwa hiyo wakaja kuongea vitu visivyokuwa na msingi, na kuna muda before hata kufanya ile harakati yetu TMK wanaume na TMK halisi, tuliitwa sehemu tukaenda tukazungumza. Na mimi uzuri, mimi unajua mimi kawaida yangu kukabili watu, na nilimkabili mmoja wao nikamwambia, wewe show ya Iringa unatulipa Njombe, show ya Njombe unatulipa Mwanza, show ya Mwanza unatulipa Musoma. Kuna show lazima zinafanyaje hapo utupi. Lakini mimi nikija huko watu wangu siwezi kusema bwana wewe show fulani hujatugea hela. Lakini kuna show kama 3 4 5 6 hujatupa hela. Sasa mimi nije kuambia watu wangu, na wewe ukiangalia wewe mwenyewe unatusaidia kuna muda. Kwa hiyo kuna muda, angalieni vitu, angalieni Mungu, angalieni kuna kesho. Lakini usinilazimishe tena eti niendelee na hayo vitu. Wewe ukitaka weka mpunga hapa tufanye nani zaidi.
Unaelewa? Kwa hiyo maana yake pale ilikuwa tayari roho ya kishetani ishakuja kwetu sisi, kwa wenzetu. Mwisho siku ikawa hivyo, yani shetani akasimama, jambo likawa limeharibika. Lakini tukiangalia wakati ule si hela wala si nini, tofauti na miela hii ya sasa hivi.
So Fella, hii inamaanisha kuwa allegations zile, yani tuhuma za kuwa Fella anatupiga hela zilikuwa zinatokana na kwamba pengine wewe mwenyewe pesa yenyewe ulikuwa hauipati mfukoni, yani kwamba anasema anatupiga hela bwana, hela haipati, kumbe ilikuwa
Yani ikoje? Hata tukifanya Mwanza, mimi msanii wangu lazima nimwambie.
Okay.
Asinaga utaratibu kusema tendeni msanii wangu mkubwa yule, namwambia bwana, unaona hapa kuna 1 2 3. Kwa sababu unaweka bakaa kuna sasa na alafu unakuja unamwambia. Ikafika wakati tu dunia ishabadilika na watu washamtia kichwani, na kuna kikampuni kimoja sio kilikuja cha uongo sio cha ukweli. Mimi mpaka leo Momolanda ninaye mpaka leo nilisainishwa, ilikuwa wanajifanya wao wanataka kuwekeza kwa Juma Nature. Ila mpunga mwingi ulikuwa kwa wakati huo. Si ilikuwa si milioni 54. Kwa wakati huo hela nyingi ilikuwa. Unaona, na mimi nikagewa nikamwambia bwana wewe hapa kuna pati yako, kuna pati ya msanii wako. Basi ikavurugwa na sijajua tena mpaka kafi ya Maka kaso kwa Madina.
Hiyo hela ili haikuingia, lakini
Ndo chanzo cha hiyo vurugu. Na hao wakubwa.
ni kampuni ambayo ilikuja ikaweka milioni 54 mezani ndo walitoa ahadi tu.
Ayeka hela. Yaani wametoa ahadi, lakini mimi nilikuwa naona kabisa kwamba hii wanasakizia. Unajua hata ukitaka kumvua mamba.
Hapo hapo tutarudi kwa matangazo. So tuko na Fella na tunamalizia malizia. Fella anasema ahadi ya milioni 54 ikapasua TMK. Watu wakaanza kuvurugana. So it seemed like ilikuwa ni mpango wa kuivuruga TMK.
Ukiangalia kwa chini ilikuwa hivyo, ilikuwa kwa sababu mwisho siku tumetengeneza vizuri, unatuambia 1 2 3.
Yeah.
Tena mipango yetu tulikuwa tunajua mimi na Juma tu. Wale wenzetu ma members tulikuwa hatujawahi kuwaambia hata siku moja.
Okay.
Mimi mpaka leo nimebaki na kile kitabu. Hiyo Molanda sijui ninacho mpaka leo nyumbani. Naangaliaga afu na sasa hii wewe ndio ulosababisha tu wewe uwe TMK. Naonyesha kile kitabu kile. Lakini mwisho siku kile, kwa sababu kuna maisha baada ya maisha.
Yeah.
Naam.
So ikaanza vita ya maneno Mkubwa Fella. Moru anasema Moru ilikuwaje?
Bwana, msikilizaji wetu hapa anaitwa Saimeshan amesema ilikuwaje akaanza kuimba. Kuna kipindi alivurugwa akatoa track inaitwa 2008 2009.
Ile sio kuvurugwa, kuonekana kwamba kuna watu walikuwa wananipa challenge, wananiambia kwa nini kama kuimba rahisi basi nawe tuone unavyoimba. Na mimi nikataka nimwambie bwana, hakuna kocha, hakuna kocha asiyeweza kupiga danadana hata mbili.
Fanya wewe.
Ukiona hivyo sio kocha huyo. Umeelewa? Kwa hiyo nikaingia kwa studio kwa mwanangu Enrico 2008, nikamweka mwanangu nani huyu? Huyu bwana msanii wa Kinondoni.
Yeah,
Drezi,
Dress Chief.
Drez, no. Wale wawili wale kwa malasta wale.
Si ndio wale wa Dress, sio?
Drez na akapiga chorus, mimi nikatiririka.
Yeah.
Lakini maana yangu kuonyesha kwamba naweza nikafanya. Na kama muziki sasa hivi ndo muziki mrahisi kuliko ule wa zamani. Maana sasa hivi kompyuta tu hata ukiimba ovyo na kusogeza na kusogeza walete.
Yeah, at least afadhali Fella amezungumza, maana sasa hizi watu basi bwana, kwa sababu alizungumza yeye mwenyewe.
Unakaa
Wasanii wengi sasa hivi, usiseme wasanii wengi. Yaani kompyuta nyingi sasa hivi.
Kwa hiyo zikawa zinapigwa, manake kuna ile moja kwenye taarabu kama mdongo hivi ilikuwa linaelekea, and vijana wakaja na
Sasa ile tarabu si mambo ya vita hii. Tarabu kuna vijana nikiwaambia jamani imbeni tarabu, kwa sababu ile kituo kilikuwa cha mkubwa na nani. Wao wetu wanaona eti hao tarabu tuimbe sisi wanaume bwana, sisi nikamwambia ngojeni.
mkubwa mwenyewe.
Nikawaonyesha. Mnaona kama mimi nimeimba hivi na nyinyi mtaimba hivyo.
Kwa hiyo ile ilikuwa kuonyesha madogo kwamba oya taarabu ipigwe.
Kuwaonyesha tu ipigwe, kwa sababu mwisho siku hichi kituo tunachokifanya, wewe una talent gani?
Yeah. Yeah.
Ukiangalia wote Bongo Fleva wako mko 100.
Yeah.
Hata nikiwatoa saa nyingine miaka yangu, hata kama natoka kila mmoja, kila mwaka natoa mtu mmoja, basi mimi nitakufa na kitu hakijafanyaje, hakijafanikiwa.
Yeah.
Kwa la msingi na wengine basi onyesheni ujuzi kwenye sanaa zenu mlizokuja nazo. Ndio nilikuwa nawatolea mfano, lazima tuimbe hata taarabu.
Okay.
Naam.
Fella, Miongoni mwa members wote wa TMK ambao umewahi kuwa nao, inasemekana kuwa the most loyal member, yani member mtiifu na ambaye yuko real kabisa kuliko wote wa TMK. Naomba niambie tu kweli, ni Mheshimiwa Temba,
Maana yake nini? Labda sijaelewa.
because ndio msanii pekee ambaye alikuja kubaki na wewe baada ya watu wote kukimbia, na aliamua kustick na wewe.
Sio watu wote, maana yake Chege alikuwepo, Temba alikuwepo na Kiara alikuwepo.
Okay.
Wale nilikuwa nao mpaka mwisho kabisa.
Mpaka mwisho kabisa.
Mpaka mwisho kabisa.
Alright. But inaonekana muna bondi nzuri zaidi na Temba, because nafikiri Temba ndiye alileta idea ya Mkubwa na Wanawe kituo na nini.
Mkubwa na naye kituo nimesema mimi, ila yeye alikuwa amesimamia kama, kwa sababu Sanasa anajua vizuri.
Ilikuwa Yeah.
Lazima yeye akasimama kama mwalimu, tuseme ndo mwalimu mkuu, maana mwisho siku yeye ndo anaweza kusikiliza watu, anaweza akawapa maono watu, lakini vivyo akawa anawapa kama exposure watu kwamba bwana mimi mnaona mimi Mheshimiwa Temba nimetoka huko huko, hali yangu ilikuwa sio nzuri sana kifedha, lakini sasa hivi 1 2 3 watoto wakawa wanazidi kupata imani.
Alright.
Naam.
Nini kilikuja kikawa katikati ya Mkubwa na Wanawe tena? Because kadri project zako zilivyokuwa zinaelekea kustawi na kuleta matunda makubwa zaidi, ndizo ambazo zilikuwa zinaonekana zinapasuka from TMK kuja hii ya Mkubwa na Wanawe.
Mimi labda nizungumze hapo. Uje mimi leo nafurahi wewe unanihoji vizuri kuliko watu wengine wote.
Nashukuru.
Na nadhani hii itakuwa kangalau, kwa sababu sasa hivi unavyonihoji sasa hivi itaingia kwenye YouTube yenu hiyo.
Yeah, sure.
Itakuwa tena sitaki tena maswali ya nikiulizwa namba sitaki. Umeelewa?
Ya mwisho au sio?
Maana sitakuwa tayari kwenye kumbukumbu.
Ushazungumza.
Sasa kwa haina maana bado naongelea vitu vya 2000, naongelea leo.
Yeah. Yeah, sure.
Hayo vitu vingine vya kufanya. Kwa hiyo naweza nikasema ni husuda tu.
Okay.
Husuda za watu. Kwa sababu mimi mwenyewe nimetokea from huko, hajui mtu, anitambui mtu.
Yeah.
Ndio nimetoka kwenye koo kubwa hapa Dar es Salaam, maana mimi babu yangu ni Ditopile Mzuzulu, ukiwaona. Ni mtu mkubwa Dar es Salaam, babu yangu kabisa.
Babu yako kabisa wewe. Rest in peace bana.
Ushanifahamu?
Alikuwa mtu mzito.
Lakini sasa mimi siliweki jina mbele la kusema huyu ndio babu yangu na mimi Dar es Salaam wangu au huyu CCM namba 1.
Okay.
Ushanielewa?
Yeah.
Mimi natembea na ile nayaona mimi ninachotembea nacho. Kwa hiyo kuna watu wengi, wafanya biashara wakubwa wengi walikuwa wanauliza Fella ni nani?
Okay.
Huyu ni mtu wa wapi? Mbona atokee tu from huko hatujui kitu, leo anaonekana ana shine, ana redio, ana gitaa, ana nini, huyu ni nani? Hichi kipawa kapewa na nani? Kwa hiyo walikuwa kila mimi nikienda, unajua unaweza kuamini Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete alishaambiwaga ya moto si yangu. Ile ya moto ile sio yangu. Mkubwa na nayo si yangu.
Ilikuwa nia ni nini yani? Ni kukuchafulia tu ama?
Sio kuchafua, lazima aonekane mwanaume mmoja duniani, sio wanaume 400.
Okay.
Unaelewa? Mwisho siku moja alikuja kule kwangu, alikuja Kilungule. Mheshimiwa Rais huyu nampongeza sana Mheshimiwa Rais mstaafu. Anapenda kutembelea tembelea watu wake. Na bahati nzuri mimi nilipata bahati na mimi akanitembelea kwangu kule. Hivi hivi unavyoniona mnaona bwana mvaa jinsi ule. Lakini mheshimiwa alikuja.
Yeah.
Kuja tukaongea ongea vitu vingi sana. Nikamwambia mheshimiwa, nakumbuka zamani ulileta vitu, maana ni mzee yule ndo alinipaga studio, mzee Jakaya Mrisho.
Okay.
Alimtuma mwanae Miraji. Nikamwambia vile basi vimekuja kwangu na ile mkubwa na naye mimi mkubwa ndo nikaandika na wale watoto mkubwa na wanawe, sio mtu mwingine. Halafu ile ni jambo langu, sio kama mkono wa mtu fulani kauleta pale. Lakini mwisho siku ulikuwa unaambiwa wewe ukitaka wasanii lazima upitie kule, upitie huku, upitie huku. Lakini vitu vilikuwa vyangu, akacheka. Akasema ndo dunia, na mimi nikamwambia ndo dunia bwana.
So kulikuwa kuna power ambayo ilikuwa inajaribu kufupisha hiyo legacy yako. Yani kwamba yeah, okay.
Yeah, kuonekana huyu nani? Umeona? Na kweli nikiangalia mimi sina redio, sina chochote. Umeona? Lakini mwisho siku alokuja kuheshimisha sana, mimi sikufichi, ni Diamond Platnumz. Kaniheshimisha sana zaidi na zaidi na zaidi. Sababu mwisho siku mpaka sasa hivi leo nadhani na miaka 13 sasa hivi. Na leo ni 13.
13.
Maana yake nilianza before hata hiyo mkubwa na naye ipo. Yeye alivyoona kina Nature wameondoka, nani wameondoka, akaniambia mkubwa, mimi ninakutaka.
So Diamond alikuface mwenyewe.
Umeelewa hapo? Mtu aliomba mwizi Mtu aliambiwa kichaa, mtu aliambiwa anakula hela zetu, lakini leo unakuta mtu anajitokeza kwa baba mkubwa, mimi nakutaka.
Mm.
Sio, naeleweka hapo?
So ni yeye alikuja akakuomba wewe mwenyewe.
Yeye mwenyewe, sio kwamba mimi nimeenda bwana mimi nakuja. Mimi ndo maana nikasema hivi vilamba wengine hawajielewi. Wewe leo msanii utakiwi, yani wewe ndo uende. Msanii anatakiwa yeye ndo akufuate. Na mimi alinifuata, uweza mimi kuna ilikuwa miezi miwili mitatu, miezi kama mitatu nilikuwa kama niacheni nipumzike, manake nimetoka kwenye janga lingine.
Mm. Ushavurugwa.
Nishavurugwa. Niacheni hapo, nina wazo hapa natoka mkwaju yule tena Kaburu Matata.
Yeah. So bana, kwa hiyo before ya kuwa na Diamond ulikuwa tayari usha give up na unataka kuachana na I say.
Ah, nilikuwa narudi Kaburu. Nilikuwa narudi Kaburu. Unaona eh?
Mm.
Nilikuwa narudi Kaburu. Mwisho siku nikaona mimi nirudi tu. Lakini ikafika wakati akaja Tale. Akamwambia bwana mkubwa, bwana tumsaidie dogo bwana.
Mm.
Dogo anataka tumsaidie si nini nini. Wakaja wote tena, alikuja na nakumbuka na alikuwa ashaanza kumiliki gari, alikuwa na gari moja inafunuka hivi.
Mm.
Milango yake si inaitwaje ile, inafunikwa kwa juu.
Mm. Mm.
Kigari kidogo dogo kile.
Okay.
Nikamwambia hamna shida basi wacha nisubirie, maana baada ya miezi mitatu tena wakaja tena. Kuja tena nikaona no sweat, twendeni tukafanya kazi. Ndio mpaka leo brother. Sasa kwa nini simuheshimu?
Mm.
Sababu naona hawa wa kwangu niliwatengeneza mwenyewe, maana kama vocha nimesugu, nimenunua, nimesugua, naweka afu mnanisumbua.
Yeah. So Fella, nataka kufahamu kitu kimoja. Effort zako zote unajua zilikuwa zinaingiliwa katikati hapo, zinapasuliwa, you know, from what TMK wanaume, ya Moto Band, sijui kituo chenyewe kizima.
Naam.
Hapo katikati pia kulikuwa kuna vipaji vingi vilikuwa vina raise, alafu ghafla vinakatika, you know, kina kama kina Berry Black ilikuwa inaonekana kabisa ilikuwa ni very promising, Berry Black yani, lakini ghafla unajua vilikuwa vinakatika.
Sahihi. Sahihi.
So when Diamond came in naye pia, because akawa ana rise, nayo ilitokea same situation ya watu kutaka kupasua tena hiyo legacy, because sasa huyu ndo mtu pekee ambaye umeweza kudumu naye for 13 years. Lakini je, vilitokea vizingiti kama hivi vya kublock, ama kulikuwa kuna njia nyingine ambazo mlitumia kupambana nazo?
Baada ya kuwa na Nasibu, maana Nasibu alikuwa alishaanza kule na huyo mtu wake wa mwanzo, yule meneja wake wa mwanzo.
Mm. Okay.
Baadaye wakaachana na waliachana vizuri, maana walipelekana mahakamani si nini, dogo mpaka kalipa pesa ya umeneja wa yule bwana kule.
Okay.
Kwa hiyo ikawa sasa tumefanya naye, anaanza kuonekana anakwenda juu, dogo redio zimekataa kumfanyia interview, zimekataa kupiga nyimbo zake, zimezima.
Mm.
Umeelewa? Alafu sababu haijulikani. Wengine wanatuambia sababu kuna mfanyakazi mmoja alikuwa na birthday yake, kwa hiyo yeye ile birthday akwenda kufanya yule dogo kwenda kumwimbia, umeelewa?
Mm.
Sasa tukasema hii huyu dogo yeye sio ndo mwenye redio,
Mm.
leo akwenda tu kumwimbia mtu,
Mm.
unaelewa?
Yeah.
Ana nguvu gani? Asifanyeje? Azimiwe redio, nyimbo zake azimiwe huko.
Okay.
Na ile redio nyingine kuna bosi mmoja yeye alikuwa anataka tukafanye show bei rahisi.
Okay.
Dogo akasema mimi nitakuwa lini? Na show zenu kubwa zile nafanya kirahisi. Lakini hii show hii najua si yako. Hii mtu tukamwambia bwana nitafutie mtu fulani hivi hivi, mimi sifanyi. Mwalimu akasema basi kafanya utaona.
All right.
Basi tukafanya vitimbi vingi na vitimbi vingine. Unakumbuka kwenye tulikuwa tunafanya show fulani hapa Dar es Salaam, dogo akatinga nguo za jeshi. Sisi tukamuuliza kama meneja zake, tukamwambia bwana, hizo nguo za jeshi, hizo nguo za jeshi.
Ulitoa warning.
Maanake sisi mimi wakati huo tulikuwa tunaishi kule kwa sababu kwetu ni jirani na mzee alipo.
Yeah, sure.
Sasa tunajua hii jeshi inavyoheshimika na nguo zao, maanake wenzetu wameenda huko kuzitafuta nguo.
Yeah. Mm.
Hizo nguo za jeshi sio kwamba wewe unavaa tu. Unaenda kufanya huko mazoezi manini manini mpaka upitishwe nguo za jeshi.
Yeah.
Tukamwambia bwana, mbona bro bwana kishakubali na kishanunua, mimi nikishapewa kibali si ni nini nini wewe. Tumefanya show saa 9 tu. Kazi tunayo 9 usiku, 9 usiku.
Oh. Pale pale.
Wanaume hao. Bwana ingia kule fanya hivi fanya hivi.
Tukafanya mpango fulani, unajua hata ukiwa Dar es Salaam na kila sehemu una ngazi kidogo.
Yeah.
Tukaongea nao kidogo, tukamwambia kesho tuje. Sasa tumechoka hivi hivi. Ah, hamna kuchoka. Inabidi twendeni. Yaani vitu vingi. Vitu vingi. Yaani tukitaka tuongelee hivyo vitu hivyo. Ni vitu vingi brother.
Mkubwa ulikula kichura nini?
Alafu sasa show yenyewe nayo ilikuwa ina mambo.
Eh.
Maana ilikuwa makopo mumo tunapigwa, lakini na mimi wanajeshi wanatusubiria. Tukaona sasa tumetafuta, tumetafuta, leo ndio tumekalia. Umeona? Kwa sababu mwisho siku tumekataa huku, tumekataa huku, leo tumenasa. Maana yake
Leo
Leo mmeingia.
ruka utatua tu. Kwa hiyo leo tukaonekana tumetua, atumenasa na ule ulimbo.
Nyavu hii hapa.
Tukafika wakati Mungu akasaidia na sisi, kwa sababu wakubwa nao angalau simu zetu wanashika.
Yeah.
Tukapiga jamaa na kubwa 1 2 3. Mbona leo inaonekana kama show yetu? Na sisi tumeambiwa huyu avae, yule mwingine atafanya hivi, atafanya hivi. Itakuwaje? Kwa sababu hamna noma. Basi kaeni wakubwa wakazungumza wakubwa, nashukuru.
Yeah, okay. So ina maana ile ilikuwa kama setup hivi kwamba kama mbwe ayakanyaga.
Sisi tumekataa kwenye redio huku, sasa tutakoma huku kwenye serikali. Tumepita mambo mengi mkubwa. Yaani ukiona nyani mjini kakosa mishale mingi.
Yeah. Kakosa, yeah. So hata hivyo congratulations kwa hichi ambacho umetuambia, kwa sababu kama kuanzia huko from the beginning ulikuwa unakumbana na hizi na nini ina
Naam. Mkubwa ni chuki nyingi sana. Wala nisikufichi, chuki nyingi sema huwezi ukakaa kwenye redio uzungumze, kwa sababu mwisho wa siku unasema mimi nawasaidia, nawasimamia wasanii. Sasa leo ukiwa unazungumza mabaya ya mtu fulani, mabaya ya mtu fulani, watoto wa watu watakuwa wapigwi ngoma
wanakuwa so samahani kidogo, kuna point yako ya mwisho.
Bila samahani.
Unajua pamoja na yote mkubwa, kwa sababu ya haya ambayo amekuwa anatokea haya, leo ndo tunajua kwamba we mwenyewe kumbe ulikuwa unapigwa spana, lakini wakati huo huo pia kulikuwa kuna allegations nyingine, tuhuma nyingine kwamba na wewe pia wanaokukataa sasa, let's say kwa mfano waliokukataa labda ya Moto Band na nini ambao walichukua other direction, kwamba na wewe ulikuwa unawapiga spana na
sana. Ndio. Ndio. Naam. Yaani nao hawatembei.
kwamba unawapiga spana, na mimi nitasema hiki kitu Fella leo ili ujue kama haukuwa wanaambiwa direct, lakini watu walikuwa wanasema kwa miongoni mwa managers ambao wana uwezo wa kuingia kwenye vituo ama kukutana na media persons na wakasema huyu fulani asiende, nawe jina lako lipo, kwamba labda let's say kwa mfano if you don't want mtu kama let's say ulikuwa unafanya kazi na Aslay, kama if you don't want Aslay kwenda, namtolea mfano tu, haimaanishi kuwa ni hivyo, kwamba kama humtaki Aslay aende, manake zitatumika nguvu zote kwamba oya huyo dogo asiende.
Sawa. Wewe ongea tu. Naam. Naam. Hamna shida.
Kwa hiyo kama ni rotation, manake anaweza kituo kinaweza kaa hakina shida naye, lakini DJs and presenters wanapunguza au hawapigi kabisa.
Bila sababu.
So hizi allegations pia kwa upande wako zilikuwepo, ijapokuwa na wewe pia ulikuwa unapigwa spana kwa upande wako.
Baba niongee.
Yeah.
Kwanza hicho kitu hakuna. Mimi si mimi na moyo gani? Uje mpaka wenzangu wanaambia wewe Darweshi.
Darwesh.
Unaelewa? Mimi naambia Darweshi.
Yeah.
Mimi nina moyo tofauti.
Yeah.
Mimi natengeneza watu ili mradi wapate mkate wa kila siku.
Yeah.
Sitengenezi watu eti baadaye waje kukwama. Ni ujinga. Lakini mbona leo umenielekeza hapa?
Kweli.
Sio nakosea?
Yeah.
Kitu hapa kuja hapa leo, wewe umenielekeza. Mimi kwa sipajui.
Yeah, ni kweli. Kweli.
Sasa hiyo spana hiyo nafanya naongea na kila mama yake, na hapa kila siku watangazaji wanabadilika. Kwa hiyo na hichi mimi mlipokifungua sasa ningeopo nimefanyaje?
Wanabadilika, yeah, kweli. Mshafika.
Nishafika na nishapajua kwa sababu nitengeneza spana yangu.
Yeah, ili kweli nakiri kwa sababu juzi umeniambia bwana mimi sijai kufika huko.
Times sikufichi redio ila kule ile wewe tangu uondoke sijakwenda. Tangu ulipoondoka wewe sijakwenda.
Okay.
Kuna redio nyingine alikuwaga bwana huyu bwana Majei. Sijakwenda mpaka leo. Sasa hii naongea kwenye simu au naongea kwenye mzigo?
Ah.
Yaani kikubwa unajua watu ukishakuwa mkubwa kama hivi,
Yeah. Yeah.
wao wanajihofia. Mimi nawaambiaga watu sogeni karibu. Alafu ile enzi ya kizamani ya kuibiana wasanii, enzi sasa hivi njoo ongea, unafanyaje, mambo yanakwenda. Lakini usete uongo. Kuna mtoto mmoja sikufichi, hii ilikuwa kwa sisi ni mbaya. Alienda kwa waziri mkuu. Mimi sitaki kuzungumza watu, kutaja majina. Alienda kwa waziri mkuu, akaenda akaongea kwamba kuna nyumba zake sijui zimechukuliwa kwa sababu ya deni la wale. Waziri mkuu, mimi na Tale tukatoka tukaenda kwa waziri mkuu. Wakati tulisikia waziri mkuu anaenda kule kwao kule, anaenda jimboni
Ruangwa.
Kwa hiyo mambo yanafika mpaka kwa serikali kuu sasa.
Ruangwa. Sisi tulienda mpaka Ruangwa. Kufika Ruangwa Tukaongea mambo, nashukuru tulipokelewa vizuri na waziri mkuu. Mpaka chakula mkubwa tumekula. Waziri mkuu katuandalia, unajua ukiandaliwa na mtu mkubwa ni jambo kubwa sana katika maisha.
Naam. Yeah. Yeah, definitely kabisa.
Yaani nimeweka kumbukumbu.
Heshima kubwa. Yeah.
Unaona? Tukawa tunaongea kama urafiki hivi hivi, akatuambia kuhusu yule mtoto. Mimi nikamwambia mheshimiwa, ardhi hapa Tanzania siko chini yako. Ardhi ya Tanzania siko chini yako. Omba jina, ita karatasi, si ndio? Utapata namba. Baadaye anaambiwa yule mtoto, anasema bwana, unajua Diamond mkubwa sana. Sasa mimi nisinge nini amini, amesema singe, yani anazungumza stunt yani. Mimi nisingeongea, ningekufa haraka.
Ah, yani kiki kama kiki.
Yeah, kama kiki tu, lakini hakuna jambo kama hilo.
Ah, okay.
Sasa leo umezungumza
So msala umefika mpaka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini ilikuwa ni kiki.
wakubwa huko. Kiki, sasa kiki unasumbua watu wakubwa kwa kiki.
I say
Wanafanya kazi, maji hamna, nini hamna, nini hamna. Kwa wananchi leo unaenda kuambia kiki huko.
that was too bad.
Kwa hiyo muziki wetu una changamoto, lakini ndio kukua.
Yeah, ndo
Naona sasa hivi mahela mengi sasa hivi.
Yeah, sure.
Mahela mengi.
Maka dakika zinakwenda basi usije kuna jambo jali nini.
Mimi sina swali kama swali, lakini wewe kama meneja wa kwanza wa mziki wa kizazi kipya Tanzania, nataka utuainishie kwamba kazi za meneja kwa msanii ni zipi, ili isije ikawa kuna watu wanasema ni mameneja ila hawafanyi.
Naam.
Kwanza umemsikia anakuambia kwanza inabidi msanii akufuate, sio wewe unamfuata. Umemsikia hapa alipo.
Hilo kwanza, alafu la pili kwamba unajua kwenye kushauriana wewe na msanii wako kuna kushauriana.
Tuendelee.
Kuna jambo hili silitaki na jambo hili wewe ulitaki. Elewa? Alafu lingine vile vile unaweza ukamwambia msanii, bwana leo kuna baa fulani labda hapa hamna kwenda, na msanii akusikie. Msanii anatakiwa umwambie kuna mabaya haya, kuna mazuri haya, naye asikie, naye aelewe. Lakini sio msanii leo yeye ndo anapanga schedule nzima, wewe unagewa tu.
Yaani anakuendesha, inatakiwa
Kwa hiyo sasa wewe tena wewe ni kiramba baba. Lakini kwa huku ukija kwa kina Jabiri Sali huko na babana, mimi bwana ndo meneja yake. Sio meneja yake. Meneja yake unatakiwa kufanya 1 2 3. Lazima meneja. Kwanza lazima yule mtu aamini kwamba wewe ni sababu katika biashara yake.
biashara yake, okay.
Lakini asione kwamba bana huyu ananisindikiza tu. Kwa hiyo sio meneja, wewe rafiki wa huyo msanii.
I say, natumai leo tumeweza kupata vitu mkubwa. Unajua kuna hata kama tungepiga masaa 6 hapo bado tuna mengi sana ya kuweza kuaddress.
Hamna shida. Na hichi kichwa kipo kina uwezo mkubwa wa kujibu.
Sasa leo muda ndo umekwisha. Yaani si ndo tumesanda sasa yani.
Nashukuru.
Kwa hiyo sisi kwanza tunashukuru sana kwa kuweza kufika leo kwenye The Classic. Lakini pili bwana, sisi tuna appreciate, au sio bwana, safari, na naamini leo itakuwa imetoa funzo pia kwa wale ambao wamepitia, na at least pia the real picture ya Mkubwa Fella, au sio bwana?
Hamna shida.
Labda kama una cha kuaddress.
Mimi lingine labda niongee kwamba unajua tuna wanamuziki lakini vivyo tuna mashabiki.
Yes, yeah.
Kuna muda wanakuwa ndugu, lakini kuna muda wanakuwa biashara. Kwa hiyo tukiwa kwenye biashara tuwe kwenye biashara, tukiwa kwenye udugu tuwe kwenye udugu. Maana baada ya sanaa kuna udugu hapa mbele. Kwa hiyo tusifanye mambo mwisho siku tukashindana hata kuja kuzikana, kwa sababu mwisho siku kutengeneza uongo sio na maana, hauna maana.
Yeah, kweli.
Tengeneza kitu angalau kikuletee mrejesho mzuri katika maisha. Lakini sio tengeneza vitu vya uongo uongo afu unajua kabisa hivi vitamkwaza mwenzangu, lakini mwisho siku sijui anachukuliaje. Uzuri mimi nimekwambia kama hivyo, kama mzungu tu. Mimi nakusikiliza afu naona huyu njaa yake. Mwacha apwage pwage kwa sababu ni njaa yake. Lakini kwa mtu mwingine mnaweza mkaja mkauana mbele kwa bila sababu.
Bila sababu, yeah.
Lakini kidhati kabisa kwamba nawapongeza. Mimi sijawahi kuja kwenye kituo. Na ili baridi punguzeni, mtapata pneumonia.
Shukran sana.
Hiyo niwaambie, maana mwenyewe hapa mimi hapa nani naumia, sema najikaza tu.
Ah, baridi kali.
Baridi kali. Sasa siwezi kusema kwa sababu najua wenzangu mmenyamaza na mimi nyamaza tu. Kwa hiyo tunawapongeza, nawapongeza na wakubwa wa redio hii kwa sababu mwisho siku jengo leo nimetembezwa humu.
Shukrani sana. Yeah, sure.
Yani kiukweli lazima niwapongeze kwa sababu tulipotoka sio tulipo.
Yeah. Sio tulipo, yeah, definitely.
Kwa hiyo tunashukuru sana 93.7.
Nukta saba. Yeah. EFM.
Kiukweli mmeupiga mwingi, ila ninachoshangaa kipindi chako mbona kiongee kuhusu mimi?
Nashukuru.
Unajua diwani Kilungule
Sasa mkubwa unajua, okay.
dakika 5 tu au dakika 2 au dakika 1.
Hiyo hapo kuna dakika moja tu.
Dakika moja hiyo. Hiyo dakika moja namshukuru Mama Samia.
Yeah, hiyo hapo. Imalizie, mimi nakuachia.
Nimepata hela sekondari juzi, nimepata hela ya zahanati juzi, nimepata hela ya barabara nyingine.
Hongera sana. Aha.
Nashukuru sana Mama Samia. Kwa hiyo sasa hivi Kilungule itakuwa ina zahanati, lakini Kilungule itakuwa na shule ya msingi. Njoo mtembee jamani, 93.7 mje kujifunza.
Mimi ndo nilikuwa nataka uniambie, sasa ndo ulikuwa uniambie basi nakukaribisha Kilungule.
Karibuni Kilungule.